Kwa kweli hainisumbui mtu kunisema vibaya, kwa sababu wakati mimi nilikuwa sijulikani na mtu yoyote, huwezi kunikuta kwenye mtandao au mtu akinizungumzia,
Oh yes. Amen. Ni kweli. Yes.
lakini kwa sababu nimeshafika huko, najadiliwa na kila mtu kwa kadiri anavyoweza.
Ho! Eh.
Watu wanapenda wa relax, asiwaguse mtu, asiwaseme mtu.
Wewe. Eh, eh.
Maiti zinasemwa, sembuse wewe uliye hai.
Hapo, hapo. Hapo.
Sema amina ya radi.
Amina.
Usiwapangie watu cha kusema. Katika mabaya wanaokusema kuna mipango ya Mungu.
Oh yes.
Siku zote ukiangalia kwenye maandiko matakatifu, wale walio relax walikuwa matasa waka relax, tena wako madhabahuni.
Sawa. Ni kweli. Yes.
Mungu aliwainulia watu wa kuwasema vibaya, wakina Penina, unajaza tu choo, uzai mtoto wala nini.
Oh yes. Eh. Uzai.
Sara mwenyewe mama wa imani, mke wa Ibrahimu, aliingia kwenye comfortable zone, asema mimi ni umri umeshavuka, siwezi tena kuzaa.
Eh. Yes. Amina. Eh. Eh, eh.
Kwa hiyo kwa kuwa desturi ya kukoma kwa mwanamke imefika, Ibrahimu nakushauri, ni unaonaje ukitembea na kijakazi wako huyu binti mwaminifu Misri, Hajiri, ili Mungu akupatie huo uzao anaotaka kwa huyu binti.
Yes. Amina. Yes. Amen. Oh yes. Hapo.
Sema amina.
Amina.
Ibrahimu naye akafata ushauri, binti akapata mimba.
Eh. Sawa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Amepata mimba, kiburi kikaanza, ikaanza kumtesa Sara.
Yes.
Sara akawa anapambana sasa kumfukuza ule binti aondoke na mimba nyumbani, na alifanikiwa.
Amen. Yes.
Yule binti amefika njiani, malaika anamtokea, anamwambia unatoka wapi?
Eh. Yes.
Hajiri, na unakwenda wapi?
Amen. Wapi?
Anamwambia rudi
Yes. Yes.
kwa mke mkubwa. Huyu ndiye aliyebeba hatima ya huyu mtoto, na baraka za huyu mtoto zinatakiwa zitokane na baba yake.
Amina. Yes.
Akizaliwa porini, asipomuona baba yake akamtamkia baraka, akapata malezi ya Ibrahimu, manake hawezi kuibeba ile hatima ambayo aliyokusudiwa.
Yes. Amen.
Malaika akamrudisha, akarudi.
Yes. Amen.
Anasema mimi ni mateso ndio yameniondoa. Anamwambia rudi pale pale, pamoja na kwamba kuna mateso, rudi pale,
Pale eh, eh, eh. Pale pale.
kwa sababu umebeba mimba ya mtoto wa kiume na huyu mtoto amebeba hatima kubwa.
Yes. Amina.
Kwa hiyo ukishamtenga na baba yake, ukamuondoa kwenye ile himaya ambayo anaweza kuzaliwa, anaweza ukazalia porini akafia porini.
Sawa. Eh.
Hakuna wakunga porini.
Yes.
Rudi.
Yes.
Sara ndio mwenye hospitali, ndio mwenye fedha, ndio waziri mkuu kwenye nyumba ya Ibrahimu, ndio mwenye maamuzi uzae vizuri uzae vibaya,
Amina. Amina. Rudi. Yes.
ndio mwenye maamuzi Ishmaeli utakayemzaa apate urithi ama asipate.
Amen.
Rudi.
Yes.
Akarudi.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Amerudi akazaa mtoto, naye alipozaliwa yule binti bado akaendelea kufanya vituko.
Amen.
Yule mama vikamuumiza mpaka Mungu akamkumbuka.
Yes.
Maneno mabaya aliyokuwa akimsema
Maneno. Maneno. Yes.
yakamfanya akamgeukia Mungu kwa namna ya tofauti,
Amina.
na maombi yake yakaleta matokeo.
Amina.
Yule mtoto wa Isaka, wa ahadi Isaka, alikuwa anasubiria tu kiwango cha Sara cha maombi kipande, basi apokee muujiza wa kumzaa nani?
Yes. Amen. Yes.
Isaac.
Amina.
Kwa hiyo kuna watu wanaokusema vibaya wameletwa na Mungu akupeleke daraja lingine.
Sawa. Oho.
Yaani wasipokuinulia vita utoki.
Yes.
Umesha relax. Sema amina.
Amina.
Kuna watu ambao kwenye umaskini wamefika, yaani wanajua hakuna chochote kinaweza kutokea tena.
Ni kweli? Yes.
Wakiangalia historia ya familia.
Yes.
Lakini nataka nikueleze jambo la ukweli.
Sawa.
Sema amina ya rari na ubarikiwe sana.
Amina.
Lazima nikueleze jambo ambalo ni la ukweli. Usirelax.
Amina.
Usikubaliane na umaskini ulioko kwenye familia.
Yes. Amina.
Kwa sababu sio wewe uliouleta.
Sio.
Ile akili ya kujua kwamba huu umaskini sio sehemu ya maisha yangu. Hata kama baba amekuwa maskini.
Yes.
Na mama na ndugu zangu. Upande wa mama na upande wa baba.
Yes.
Lakini mimi nina uwezo wa kubadilisha historia ya familia.
Amina.
Hasa nikishatengeneza mahusiano yangu mazuri na Mungu.
Hey. Yes.
Kwa sababu uwezo Mungu ameweka ndani yangu.
Amen.
Lakini uweza kwamba nayaweza yote kwa yeye anitiaye nguvu.
Yes.
Uweza ni Yesu alionao.
Amina.
Ukishatengeneza mahusiano mazuri na Yesu, anakuwezesha.
Ehe. Amina.
Yale mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, utayafanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oho. Yote.
Nguvu za Yesu Kristo zitakuwezesha.
Tena.
Hawataki kuitikia sawa sawa.
Amen.